Ni mradi wa runway ulioondoka asubuhi, uliopita asubuhi kuanzia. Ule mradi umegharimu shilingi bilioni 14.5.758 na mradi ulianza tarehe Machi 2020 na kukamilika Novemba 2021. Ule mradi ulikamilika kwa 100% na jumla ya runway kama ulivyoona ni kilomita 3.3. Kazi iliyofanyika pale kama nilivyoelezea ni kuweka tabaka la juu sentimita 50, lakini pia kuweka zile kutengeneza zile resa, nimesema end running ending safety areas imekamilika, lakini pia kujenga uzio kilomita 10. Kwa tumejenga uzio kilomita 10 kwa ajili ya usalama wa kiwanja, hiyo imekamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi mwingine ni wa jengo, tuko hapa mradi wa jengo.
Lakini hata means za usafiri zilizopo na zenyewe sio rafiki. Sasa tour operator utusaidie. Tukaambiwa mwezi wa tatu mwishoni ndege zipo kwenye service, mwezi wa tatu mwishoni ndege zinarudi, tutarudishiwa ile ndege kubwa, au kama ni ndogo basi muongeze route. Idadi ya wasafiri wa kutumia na miundombinu hii ni kubwa kuliko nyinyi mnavyotoa vifaa vya kusafiria.
Tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa mradi huu mkubwa ambao ametupendelea wana Mbeya. Mradi huu una faida kiuchumi, una faida kibiashara, mapato ya nchi yataongezeka, lakini tumeona utalii utaongezeka, watu wanataka kwenda Kitulo utaongezeka. Kwa hiyo ni mradi ambao unampa picha Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba ni mtu ambaye ana focus miaka mingi ya Tanzania yenye maendeleo. Hili peke yake anatubeba Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunamshukuru, na sisi kwa sababu tumekuja leo kwa niaba yake, basi sisi tuseme tunawashukuru na tunaamini tutaenda kupeleka salamu za pongezi za kumshukuru. Wengi wanafikiri airport labda ni kwa ajili ya kusafirisha tu. Airport vile vile ni utalii. Ndio maana hata mtu akishuka airport unaona lazima apige picha, afanye nini. Inaongeza heshima ya mkoa. Mheshimiwa Rais kiukweli ametufanyia mambo makubwa sana.
Nakushukuru MNEC kwa njia kama hiyo kushughulika nayo, nadhani itatupa matokeo, lakini na sisi tutazidi kutangaza kiwanja ili tuweze kupata wawekezaji zaidi wengine, kwa sababu naamini ya Tanzania akipata competitor, swala la bei tumetatua. Kwa hiyo tutaendelea ku approach wengine ili tuwashawishi waweze kutumia kiwanja chetu.
Lakini tumpongeze zaidi Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye yeye ndio alikuwa na haya maono kwamba ahakikishe Mbeya kutokana na jiografia na mazingira tuwe na uwanja wa kimataifa. Maana huu mimi nauita uwanja wa kimataifa tayari kwa vigezo tulivyoviangalia leo na mazingira yote tuliyopitia huu uwanja ni kwamba huu ni certification tu zinachelewa, lakini huu uwanja una qualify kuwa uwanja wa kimataifa. Kwa hiyo niwapongeze sana tena TANROADS mkoa na timu yako yote, mwendeshaji wa uwanja, meneja, kwa kutekeleza maono ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye yeye ni mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi. Na haya yote ni utekelezaji wa ilani ya chama chetu cha Mapinduzi. Swala la wafanyakazi, kuhakikisha kwamba wafanyakazi wanatosheleza kila kona, wasitokee huduma inafeli kwa sababu ya wahudumu wa kusaidia hizi kazi wanapungua. Lakini hii migahawa ifanye kazi 24 hours. Lakini aliongea pale huyu Neki mwenzangu kwamba ni vizuri kule nje sasa. Aliongea pale mipango iwepo kwamba kuwe na huduma zingine za migahawa na hoteli. Jengo limeshakamilika, lakini kuna mtu mwingine anataka ashuke tu hapo alale hapa, asiende kule mjini. Punguza foleni, sio lazima mtu aende kule mjini. Kwa tangazeni tenda za wazi kama kuna maeneo mtu atajenga hoteli zenye standard ya nyota 5, hata zikianza hoteli moja au mbili, mtu akafanya huduma zake zote hapa. Kuna mtu mwingine anaweza ametoka Kongo, Zambia, anabeba watu tukutane hapo, anafanya mkutano wao wa kibiashara hapa hapa. Mtu anapanda ndege anaondoka. Ndugu zangu, sababu lengo la kuwekeza huu uwanja pamoja na kutoa huduma hizo za ndege, lakini ni fursa za kiuchumi. Target yetu ni kuhakikisha kwamba huu uwanja watu wafanikiwe na watengeneze pesa kwa. Lakini kuna mjumbe mmoja aliongea habari ya cold room ya kuhifadhia mazao, hizi perishable goods, na lenyewe ijengeni mkakati wa haraka, kwa sababu mkoa wetu wa Mbeya ni mkoa wa kilimo, na faida za huu uwanja sio tu abiria ukata tiketi na Ni mizigo. Na sisi tunao mizigo mingi. Aliongea pale parachichi, lakini tunaweza kuweza mboga za matunda, mazao ya mboga mboga na matunda, maua. Tunataka tuwashawishi watu waanze kulima maua maeneo ya milimani huko Ukoroto, yasafiri kutoka hapa yaende Nairobi hata kwenda Ulaya. Sababu hali ya hewa ya hapa ni kama ya Arusha tu, inaweza ka accommodate vitu vyote hivi. Kwa hiyo lazima sisi sasa tuanze kufikiria tutengeneze cold room kwa haraka, tutawashawishi watu limeni maua, mboga mboga na matunda. Sasa nitahifadhia wapi? Kwa hiyo lenyewe kwenye mipango yenu lipe kipaumbele, kwa sababu ndege ya mizigo tayari tunayo sisi hapa. Jina umesema liko kwenye mchakato wa wizara na katibu umeongea vizuri, kwa kama liko kwenye mchakato wa wizara, sisi tutaenda kumfuatilia waziri. Waziri wetu Makame Mbarawa, tutaenda kumwambia jambo limefikia wapi ili aweze kulisukuma. Ni kweli umeandikwa Songwe Airport, lakini mkoa ni Mbeya, wala hauhitaji miujiza au mazingaombwe. Uwanja ni wa Mbeya, Songwe ni mkoa mwingine.